Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Mtazamaji wa PMTV, mbele yako unayemtazama ni PIUS BUSWITA, si jina geni miongoni mwa mashabiki wa soka la Tanzania. Pius, ukoje kaka? Na
Kwa kweli hali yangu iko vizuri, niko vizuri, namshukuru Mungu mpaka sasa hivi niko salama.
Okay.
Yeah.
Pius, maisha ndani ya Namungo yanasemaje hasa msimu huu?
Maisha ndani ya Namungo mazuri, japo kwenye matokeo hatujafanya vizuri sana na ni hali ambayo inatuumiza vichwa, lakini maisha yako vizuri na maisha yanaendelea na preparations zingine zinaendelea.
Bwana, moja kati ya makala inaweza ikawa ni makala au posti, sikumbuki vizuri, na inaweza pia kuwa ya Edo Kumwembe au Ally Kamwe. Nimeshawahi kuisoma mwaka 2016 17. Alikuwa anamtaja PIUS BUSWITA, moja kati ya viungo ambao wamebarikiwa sana kwa kipaji hasa kuchezea mali mguuni. Najua kwako hizi comment ulizipata za aina nyingi sana. Kwako ni nini siri ya kipaji ulichonacho na huwa unachukuliaje maneno kama haya?
Maneno kama haya yanakupa chachu ya wewe kuja kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo siri ya kipaji changu nadhani ni mazoezi na kitu ambacho nazidi kujifunza kila siku endao kwa Mungu, kwa sababu mpira ni kama kazi zingine. Lazima uzidi kujifunza bana, katika situation hii natakiwa nifanye hivi, katika situation hii natakiwa nibadilike hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo unazidi kujifunza zaidi na zaidi. Na hayo maneno unakuta mtu anakupa chachu. Comment nzuri, comment mbaya, lazima uzichukue na ujue jinsi ya kuzifanyia kazi.
Bwana, mbao yenu ilikuwa ya moto ile. Nikitaja pia PIUS BUSWITA nakumbuka ile mbao mliokuwa na kina Asante, mlikuwa na kina Jamal Mwambeleko, Yusuf Ndikumana. Bwana, kina Salmini Oza.
Salmini, wakina Salmini Oza, tulikuwa vizuri, tulikuwa vizuri. Sema tulikuwa na njaa. Tulikuwa na njaa.
Ulikuwa vizuri ila njaa.
Dickson Ambundo, Habibu sijui, tulikuwa na njaa.
Kina Ambundo ile bwana, hatari sana. Rajesh Kotecha.
Tulikuwa na njaa.
Bwana, ile mlikuwa mkutana na Simba na Yanga mnauma meno hasa hivi.
Tulikuwa na njaa kuja mafanikio na kutoka, afu kipindi hicho ndo ukikumbuka tuko Mwanza Mwanza tena nyumbani. Watu inabidi upambane kweli ili uweze kutoboa kwa sababu yani ilikuwa haina jinsi, afu ndo kipindi hicho bado ndo tunakuwa kuwa. Sasa mtu bana leo akija labda Simba, akija Yanga, watu wanatoa macho. Alafu unakuta familia watu kibao hapo pale uwanjani. Kwa hiyo vijana wengi walikuwa na njaa na ndio unaona karibia watu kibao walikuja wakaenda timu kubwa kubwa, kina Habibu sio kina nani, karibia kila mtu aliendaga timu kubwa kubwa. Kwa hiyo nadhani hata kama sio njaa kuna talent fulani ilikuwepo kwenye ile mbao. Hata kama sio njaa kuna talent ilikuwepo pale.
Wewe mwenyewe ulitoka ukaenda Dar es Salaam Young Africans, japokuwa of course hatuwezi tukasema kwamba mambo yalienda vizuri sana kwa maana ya kwamba inatarajiwa hakikufikiwa kwa kiwango kikubwa. Nini ilikuwa ni issue hasa pale?
Sema mimi Yanga, unajua Yanga ni timu kubwa. Alafu Yanga kwa mfano isipofanya vizuri inabadilisha labda makocha sasa hiyo nayo kwa mchezaji ni kitu ambacho ni changamoto. Labda kwa mfano umesajiliwa na kocha fulani. So unaelewa, kocha naye binadamu, anakuja kocha mwingine ambaye naye binadamu ana mapenzi yake. Wewe unapiga pasi hivi, unapopiga hivyo pasi yeye hataki. Sijui unanielewa kwenye ubinadamu, acha kwenye kufundisha na nini. Wewe unaweza kupiga pasi hivi yeye hataki. Hata wewe una sprint hivi yeye hataki. Naye binadamu. Yule wa kwanza alikuwa anapenda jinsi of sprint. Kwa hiyo hivyo vitu na vile vinachangia. Ndio maana unakuta labda mchezaji leo ataanzia nje, mchezaji leo mbona huyo akoga hivi? Sometimes kocha nao binadamu na wana mapenzi yao. Kwa hiyo Yanga mimi mkataba uliishaga na sikuongeza nikaondoka.
Mchezaji gani ulikuwa unamkubali zaidi kwenye Yanga ile ambayo wewe unaichezea?
Yanga ile walikuwepo wengi kipindi hicho, Kamsoko sijui akina Ajibu akina Chirwa, watu kibao walikuwa na talent kubwa. Talent zao zilikuwa kubwa, Yondani, Juma Abdul, yani ni watu kibao walikuwa na talent ambayo talent zao kubwa. Yani kipindi hicho mwenyewe nafika nakuta mablaza wana talent kubwa. Kwa hiyo wale watu walikuwa vizuri.
Mechi gani ambayo unaikumbuka zaidi kwenye maisha yako ya soka?
Mechi ambayo naikumbuka zaidi dabi yangu ya kwanza ya Simba na Yanga, kwa sababu ni mechi kubwa, yani mechi kubwa, alafu nilikuwa sijawahi kucheza. Kwa hiyo siku ile sipati picha. Tena tulitoka kwamba bana fulani leo unaanza. Nakumbuka ile mechi tulitoka 1-1. Sisi Simba na Yanga. Kwa hiyo yani mpaka leo waga naweza kumbukaga. Nasema hii mechi. No man, pressure hii asubuhi ile unaamka.
Afu watu kibao, simu nyingi bana leo hivi watu mechi ambayo unaikumbuka, yani unakumbuka na sema poa, maisha yanaendelea.
Mchezaji gani ambaye ushakutana naye kwenye eneo lako la kiungo na mara kadhaa pia unacheza winga ambaye da unasema huyu aliwahi kunipa shughuli nililala na viatu kweli kweli?
Unajua wapo wengi.
Unapoenda kukutana naye unajua
Wapo wengi, sema sasa wapo wengi, afu siku hizi sema siku hizi nacheza namba nyingi nyingi. Kwa hiyo kuna watu kibao, leo utakutana na huyu, kesho utakutana na yule. Kwa hiyo ni vitu ambavyo labda kesho unaweza nikacheza labda striker, kesho kutwa labda nikacheza midfield. Kwa hiyo ni watu ambao kibao, leo utakutana na huyu mzuri, kesho kutwa utapangwa midfield, utakaa huyu naye. Kwa hiyo ni wengi sana.
sawa, lakini kuna mtu kwenye nafasi ambaye da unasema huyu nikipangwa striker au nikipangwa midfield kuna kazi.
Kwa ligi kuu sasa hivi. Kwa sasa hivi wapo wengi sema, wapo wengi sana, wachezaji wazuri wapo wengi.
Viungo gani watatu unawakubali zaidi kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara?
Viungo watatu
Viungo unasema da hapa talent.
yupo Fei, Chama, ni viungo wazuri, Azizi, viungo wazuri. Wako vizuri.
Bwana, msimu huu tunaona Juma Mgunda ameingia kwenye timu hivi sasa. Mnajiona wapi hasa mara baada ya ujio wa kocha Juma Mgunda?
Unajua kila kocha anakuja na mbinu zake. Nadhani amekuja, tumempokea vizuri kama familia. Nadhani anatuonyesha vitu ambavyo yeye alivyonavyo na yeye ambavyo anaamini ataitoa timu hapa, ataipeleka sehemu ambayo inatakiwa. Hatujafanya vizuri sana ligi ilivyoanza, lakini sasa hivi ujio wake yeye kuna vitu kaja navyo, sababu kila kocha na mbinu zake na utaratibu wake. Kwa hiyo kuna vitu anajaribu kujenga, kuvibadilisha timu. Kwa hiyo tulikuwa labda tuna system hii, sasa hivi tunaenda tuabadilika, tunaenda kwenye system nyingine ambayo yeye anataka timu yake iwe. Kwa hiyo nadhani tukifika kwenye hiyo level, nadhani timu yetu itakuwa ishafika sehemu nzuri zaidi. Yeah.
Bwana, tunamalizia na hii. Ukitoa wachezaji ambao wanacheza Namungo, sababu tukiweka Namungo hapa utaanza namba 1 na Imana, sijui namba 2 nani Kibailo, tutoe wachezaji wanaocheza Namungo. Tutajie first 11 yako wewe ambao unasema tuchukulie mimi PIUS BUSWITA mwalimu, wanajeshi hawa hapa. Wanazima ndiki fresh.
Wanaocheza ligi kuu kwa sasa hivi? Kwa sasa hivi wanacheza ligi kuu. Sasa hivi msimu huu.
Msimu hata msimu jana.
Msimu huu.
Yaani kwa hii misimu miwili ya
Kwa ligi kuu
sababu msimu huu mechi 7 8 unaweza kusema bado mbona
ukiwatoa, ukitutoa sisi hapa, yani ukitoa Namungo yote na mimi mwenyewe ukinitoa amo.
sasa Namungo tena hapo utaanza utamuona Mligo nani?
Namba moja unampa nani? Namba moja unampa Diarra sababu kafanya vizuri. Kafanya vizuri. Namba mbili ukiangalia sema sasa namba mbili unaweza kumpa Show Me the Way, Shomari. Namba tatu Shabalala. 4 na 5 pale unaweza kumpa Baka. Namba tano unaweza kumpa nani? Unaweza kumpa nani? Huyu nani wa Simba huyu? Huyo Chemaloni unampa. Namba sita unaweza kumpa Aucho. Umeona? Namba sita Aucho. Namba saba nani? Sababu unajua ukitaja ni yani namba saba, namba saba sasa hivi kuna watu wanafanya vizuri, kwa mfano labda nani?
Kelenge hao. Mateleza.
Kuna wakina Dickson Ambundo sasa hivi kule wanakuja vizuri, wanafanya vizuri wa mawinga. Unaweza kumpa Ambundo. Namba nane kwa sasa hivi. Namba 8 kwa sasa hivi labda unaweza kumpa nani? Kazi wachezaji wengi wazuri. Namba 8 nani? Namba 8. Namba 8. Namba 8 unampa nani? Namba 8 kiungo.
Kiungo bamia hapo mtu kusambaza upendo.
Namba 8. Namba 8 mbona pa kwa shughuli. Namba 8. Namba 8. Sasa namba 8 mpaka kwa shughuli.
Sababu hapo namba 8.
Namba 8 nani? Namba 8.
Yanga kuna kina Pacome, kuna kina Muda, ukienda Simba wana kina Mavambo, ukienda Fountain na kina Balkasim, ukienda
Habari nayo ikafanya vizuri sasa hivi, habari kweli, habari namba 8. Namba 8, namba 9 unampa yule striker yule Mtanzania nani yule? Striker yuko wapi?
Suleiman Mwalimu.
Fount, unampa yule kwa sababu kajikaza.
Ndo anaongoza mpaka sasa hivi wa
Ndio namba 9. Namba 10 unaweza kumpa nani? Chake yule.
Marusha K.
Chake yuko vizuri namba 10.
Tumalize.
11, 11 winga unaweza kumpa nani? 11 winga kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi 11, 11 unampa Max. Unamaliza.
Basi imeisha hiyo.
Imeisha ndugu.
Shukrani kaka.
Poa pamoja.